Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Upanuzi wa baadhi ya barabara, kurekebisha miundo mbinu na kubadili baadhi ya kanuni za magari za uchukuzi wa umma ndio baadhi ya mapendekezo ambayo yalitolewa ili kupunguza ajali za barabarani. Haya yalibainika katika kikao baina ya mamlaka ya usalama barabarani NTSA na washikadau mbalimbali jijini Nairobi Ijumaa, wakizungumzia usalama wa wanafunzi barabarani wanaporudi shuleni. Wazazi pia wanahimizwa kupanga ipaswavyo jinsi ambavyo watoto wao watafika shuleni kwa usalama kwa kutoabiri magari mabovu au yenye hitilafu.
Their shortcomings. Look at this situation of Nithi River in Tharaka Nithi huko. We used to have
The positive news is that each and every one of them sees the need to have commercial vehicle regulations, school transport regulations, to be able to see the safe passage of us on our roads. Motorists, and we urge them to be safe as we go along. Many roads have been declared impassable due to the ongoing flash floods that we're experiencing. We are also in a process whereby a lot of roads have been dilapidated, and also to make sure that your vehicles are serviceable as we move from point A to B. Our children are now returning back from home to school. Over the next 1 week, we will be present on the roads to be able to ensure safe passage of our children as they go home. But we also ask parents to please urgently and prepare well in advance for the safe transportation of our children from home to school, especially with now the rains that are taking place. Plan in advance so that we make sure that our children do not encounter any difficulties as they go home from home to school.
Mtazamaji, shamba